Mkazo ni kuwa ngeli ya ukubwa ni gani? Lia, si ndio? Na ngeli ya udogo kivi, si ndio? Lakini umeambiwa kuwa kuna nomino ambazo unapata tayari ziko katika ile ngeli ya lia, si ndio? Kwa hivyo hizo unazipeleka zinakuwa jima, unazipeleka zinakuwa jima. Umeambiwa hivi na nakukumbusha tena. Katika hali ya ukubwa, ngeli ambayo inatumiwa ni gani? Tumesema ni li ya. Lakini unapata kuna nomino tayari ziko katika ngeli hii. Kwa hivyo hizo ukianza kufanya katika hali ya ukubwa au kuzigeuza katika hali ya ukubwa, unaweka nini? Unapeleka katika ngeli ya jima. Unaelewa? Kisha katika hali ya udogo umeelezewa vizuri. Katika hali ya udogo ni kivi. Unapeleka katika ile ngeli ya kivi. Lakini unaambiwa tayari kuna nomino ambazo utapata katika hali hii ya kivi kama kitabu au vitabu, si ndio? Sasa kama utapata katika hali hii ya kivi tayari, unapaswa kufupisha zaidi, useme kiji au viji. Unateremsha zaidi, unadunisha zaidi, kwa sababu ukubwa, umeambiwa ukubwa ni nini? Ni kurejelea ukubwa usio wa kawaida, si ndio? Kitu kina umbile ambalo ni kubwa kuliko nini? Kawaida. Na udogo, udogo ni kufanya nini? Kudharau, si ni sawa? Unakidharau ama unafanya nini? Unakidunisha. Kuna mambo mengine ambayo nataka utie mkazo, utilie mkazo. Umeambiwa nomino katika ngeli ya izi, katika hali ya ukubwa, nomino katika ngeli ya izi hubaki vile vile. Kama pete ni pete, si ndio? Lakini pete ni pete. Haya, pia umeelezewa katika huo ni ukubwa. Na kuna jambo umeelezewa katika udogo. Umeambiwa nomino zenye silabi mbili katika udogo. Nomino zenye silabi mbili huchukua muundo wa kiji katika umoja na viji katika wingi. Kwa sababu wengine wanaweka tu kiji na wajui kwa nini, na viji katika wingi. Kama nomino hizi ili ugeuze katika tayari zina silabi ngapi? Mbili. Tuangalie ukubwa na udogo kwa pamoja. Tuanze kusoma kwanza, ndio nihakikishe kuwa umepitia yale maelezo. Ukubwa, wastani na udogo katika lugha ya Kiswahili.
Na udogo. Katika lugha ya Kiswahili nomino huweza kuwa katika hali ya wastani, kawaida, ukubwa na udogo. Ukubwa. Nomino ikitumiwa katika hali ya ukubwa hurejelea maumbile yenye ukubwa usio wa kawaida. Hurejelea pia sifa zisizo za kawaida.
Mwizi, jizi, majizi.
Mwizi.
Tuseme hivyo tu. Mwizi wastani, twende.
Mwizi. Mwizi wastani, jizi ukubwa, majizi wingi.
Kikapu.
Kikapu wastani, kapu ukubwa, makapu wingi. Katika mfano wa mwizi, ukubwa wake jizi haurejelei umbo la mhusika bali uzoefu wa mwenye kuiba. Wizi wake ni wa hali ya juu. Katika mfano wa pili, kapu ni chombo ambacho umbo lake ni kubwa. Vitu vingi au vikubwa vinaweza kutiwa mle. Kuhusu upatanisho wa kisarufi pamoja na ngeli, nomino katika hali ya ukubwa huchukua viambishi vya ngeli ya lia. Kwa mfano, jizi lililokamatwa litafikishwa mahakamani kesho. Umoja. Majizi yaliyokamatwa yatafikishwa mahakamani kesho. Wingi. Kapu hili limejaa viazi. Umoja.
Nomino ambazo katika hali ya wastani ni za li ya huchukua kiambishi ji katika umoja na ma katika wingi. Kwa mfano, jani wastani, jijani majani, gari wastani, jigari majigari. Matumizi katika sentensi: Jijani limeanguka kutoka mtini. Umoja. Majijani yameanguka kutoka mitini. Wingi. Jigari litabeba magunia mengi. Umoja. Majigari yatabeba magunia mengi. Wingi. Baadhi ya nomino hudondosha silabi au herufi tangulizi katika umoja. Kiambishi ma hutumiwa kuonyesha wingi. Kwa mfano, mfupa wastani, fupa mafupa, kikombe wastani, kikombe makombe. Fumba la ndovu limepona, mafumba ya ndovu yamepona. Kombe lilitumiwa kunywea maji. Umoja. Makombe yalitumiwa kunywea maji. Wingi. Baadhi ya nomino huchukua kiambishi awali ji kuwa silabi au herufi tangulizi katika umoja. Kiambishi ma hutumiwa katika wingi. Kwa mfano, mji wastani, jiji majiji, mzee wastani, jizee majizee. Mfano katika sentensi: Jiji hili litapanuka upesi. Umoja. Majiji haya yatapanuka upesi. Wingi. Jizee lililokosa adabu limekaripiwa. Umoja. Majizee yaliyokosa adabu yamekaripiwa. Wingi. Tanbihi: Ukubwa wa mzee, jizee, umetumiwa kuashiria dharau wala si umbo. Nomino zingine hasa za ngeli ya izi hubaki vile vile. Matumizi ya kiambishi ya ngeli ya li ya ndiyo hubainisha hali ya ukubwa. Kwa mfano, pete, barabara. Mifano katika sentensi: Pete hilo lilikuwa zito sana na halikuinuka. Mapete hayo yalikuwa mazito sana na hayakuinulika. Barabara pana litajengwa kutoka hapa hadi jijini. Mabarabara mapana yatajengwa kutoka hapa hadi majijini. Udogo. Nomino ikitumiwa katika hali ya udogo hurejelea maumbile yenye udogo usio wa kawaida. Huweza pia kudokeza dhana ya dharau. Kwa mfano, njia wastani, kinjia udogo, vijia wingi, mzee wastani, kizee udogo, vizee wingi. Katika mfano wa kwanza tunarejelea umbo, lakini katika mzee, kizee dhana inayopatikana haihusu maumbile bali dharau au kudunisha. Upatanisho wa kisarufi pamoja na ngeli hubainika kwa matumizi ya viambishi vya ngeli ya ki-vi. Mifano katika sentensi: Kijia hicho kitakufikisha nyumbani. Umoja. Vijia hivyo vitakufikisha nyumbani. Wingi. Kizee kilichokamatwa ni kijizi. Umoja. Vizee vilivyokamatwa ni vijizi. Wingi. Mambo ya kuzingatia katika kubadilisha nomino kutoka hali ya wastani na kuzitia katika udogo. Nomino zenye silabi mbili huchukua muundo kiji katika umoja na viji katika Wingi. Kwa mfano, mbwa, wastani, kijimbwa, vijibwa, udogo. Mtu, wastani, kijitu, vijitu, udogo. Kijibwa kimepewa dawa dhidi ya kichaa. Umoja. Vijibwa vimepewa dawa dhidi ya kichaa. Wingi. Kijitu kilipita kikitafuta kibarua. Umoja. Vijitu vilipita vikitafuta vibarua. Wingi. Baadhi ya nomino hudondosha herufi tangulizi na badala yake huchukua ki katika umoja na vi katika wingi. Kwa mfano, nguo, wastani, kinguo, vinguo, udogo. Mlango, wastani, kilango, vilango, udogo. Kinguo kilishonewa kitoto kilichozaliwa. Umoja. Vinguo vilishonewa vitoto vilivyozaliwa. Wingi. Kilango hiki hakipitiki. Umoja. Vilango hivi havipitiki. Wingi. Nomino ambazo katika hali ya wastani huwa katika ngeli ya ki-vi huchukua muundo wa kiji katika umoja na viji katika wingi. Kwa mfano, kitabu, wastani, kijitabu, vijitabu, udogo. Kitambaa, wastani, kijitambaa, vijitambaa, udogo. Kijitabu kile kimejaa maandishi. Umoja. Vijitabu vile vimejaa maandishi. Wingi. Kijitambaa kilitumiwa kushonea kinguo. Umoja. Vijitambaa vilitumiwa kushonea vinguo. Wingi. Mifano zaidi: kawaida, wastani, udogo, ukubwa, mmoja, wingi. Kichwa, vichwa, kijichwa, vijichwa, jichwa, majichwa, mji, miji, kijiji, vijiji, jiji, majiji, kisu, visu, kijisu, vijisu, jisu, majisu, ndege, ndege, kidege, videge, ndege, madege, kikapu, vikapu, kijikapu, vijikapu, kapu, makapu, ngoma, ngoma, kingoma, vingoma, ngoma, mangoma, nguo, nguo, kinguo, vinguo, nguo, manguo, kipande, vipande, kijipande, vijipande, pande, mapande, mfupa, mifupa, kifupa, vifupa, fupa, mafupa, nyumba, nyumba, kijumba, vijumba, jumba, majumba.
Kwa hivyo.